Wanachama wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea wametakiwa kutoa tofauti zote zilizokuwa kipindi cha uchaguzi na kutoa ushirikiano kwa viongozi ambao wamechaguliwa ili kuwaletea maendeleo wananchi kama walivyoahidi kipindi cha kuinadi ilani ya chama hicho kwenye kampeni za uchaguzi mkuu. Taarifa hii inasomwa na mimi Newton Endaenda. Akiongea kwenye sherehe za maadhimisho ya miaka 44 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi yaliyofanyika katika kata Mwenge Mshindo manispaa ya Songea, Hamisa Mdarali ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea amesema uchaguzi umekwisha, kilichobaki ni kutoa tofauti zilizokuwepo kipindi cha uchaguzi na kushirikiana na viongozi ambao wamechaguliwa ili kupeleka maendeleo kwa wananchi kama walivyoahidi kipindi cha kampeni za uchaguzi mkuu.
Tumemaliza chaguzi za uchaguzi wa rais, wa wabunge na madiwani. Leo tuna kazi moja ya kuisimamia serikali tuliyounda, kutekeleza yale tuliyoahidi. Leo kuna kata unakwenda diwani hamtaki katibu. Leo kuna kata kamati ya siasa inasema diwani huyu sio wetu. Leo kuna kata unakwenda watu hawasalimiani. Kuna uchaguzi mwingine, uchaguzi umekwisha. Nyinyi mna nini sasa? Uchaguzi tumemaliza. Ameshaamka na kanga ya mama, ndio baba huyo, unataka nini? Diwani ndio huyo, mbunge wetu ndio huyo, na rais wetu ndio yule. Halafu tunafika mahala tunaanza kusema wananchi wanatuchukia, wanatuchukia, tumeishi na migogoro kwa miaka 5 badala ya kutekeleza tulioahidi.
Ili chama kiweze kuwafikia watu wengi, kimeamua kuanzia kwa mabalozi ambao leo wamewakabidhi mabalozi bendera ambazo zitatambulisha mabalozi yao, kama anavyoeleza Lema Hosea ambaye ni kaimu katibu wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea.
Leo katika maadhimisho haya tumeona mwenyekiti kapandisha bendera kwa balozi. Sera mojawapo katika Chama cha Mapinduzi, saizi tumerudi kwenye ngazi ya chini ya chama ambayo ni kwa balozi. Kwa hiyo ishara ya kuonyesha hii ni nyumba ya balozi, huwa zinapandishwa bendera za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kazindua kwa balozi huyu mmoja, na huku Mwenge Mshindo wako mabalozi 19, wengine watakabidhiwa bendera tutakapokuwa pale kwenye kikao ndani, ili na wao wakapandishe kwenye maeneo yao, iwe ni utambulisho wa Chama cha Mapinduzi kila tunapofika kwenye ngazi ya shina.
Kwa upande wake, Michael Mbano ambaye ni mstahiki meya manispaa ya Songea amesema kushirikiana na madiwani ya manispaa hiyo atahakikisha yale yote ambayo chama kiliahidi kwa wananchi wanaisukuma manispaa na kuyatekeleza kwa ufasaha.
Na mimi mwenyewe nitashirikiana na madiwani wote na kata zote kuhakikisha yale ambayo tulikuwa tumeahidi, chama kiliahidi, tunayatekeleza kwa ajili ya kuisukuma manispaa yetu hapa ilipo kuipeleka mbele.
Katika sherehe hiyo shughuli mbalimbali za kijamii zilifanyika ikiwa kukagua ofisi ya kata ya Mwenge Mshindo ambayo ipo katika hatua za mwisho kukamilika, shule ya msingi la kati na kuangalia ujenzi wa chuo cha wanafunzi ambao unaendelea kujengwa kwa nguvu za wananchi, kupandisha bendera kwa balozi 20 namba 3, kisha kupanda mti katika eneo la chama hicho lililopo katika kata ya Mwenge Mshindo.